Ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeendelea na maandalizi rasmi kwa ajili ya michuano ya mataifa Afrika kwa mwaka huu inayotarajiwa kutimua vumbi nchini Gabon. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa shirikisho la soka nchini TFF, kikosi hicho kinachoongozwa na benchi la ufundi lililo chini ya kocha Bakari Shime akisaidiana na Kim Poulsen kitaendelea na programu za mazoezi mfululizo zitakazoandaa na michuano hiyo. Akizungumza na Channel 10, afisa wa habari wa TFF Alfred Lucas amesema Tanzania inayo haja ya kuitendea haki nafasi walioipata ya kushiriki mashindano ya kimataifa, hivyo maandalizi ni lazima yaendane uhalisia watakaokutana nao kwenye michuano hiyo. Aidha, Lucas ameomba wadau wa michezo nchini ikiwemo kuunga mkono jitihada zinazofanywa na TFF katika kukiboresha kikosi hicho ili kiweze kwenda kutoa ushindani mkubwa.
Kombe la Mataifa ya Afrika kwa vijana.
Ndio itafanyika.
Michuano hii imepangiwa kufanyika tarehe 21 Mei mpaka tarehe 4 Juni mwaka huu kule Libreville, Gabon, kwa sababu ilikuwa ifanyike tarehe 2 mwezi wa ianze tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu, lakini imesogezwa mbele mpaka tarehe 21 mwezi wa 5.
Kwenye michuano hiyo itakayofanyika kuanzia tarehe 21 mwezi Mei mwaka huu na kufikia tamati Juni 4, Serengeti Boys imepangwa kundi B ambapo itapambana na timu kutoka Mali, Angola na Niger ili kufuzu hatua ya nusu fainali. Baraka Ngemba, Michezo, Channel 10.